Hivi unakumbuka yule kijana aliyekimbizwa na baba yake kisa tu kanyoa kiduku? Kama ukumbuki, wacha mimi nikukumbushe. Kijana alienda saluni, akanyoa staili aliyoipenda mwenyewe. Aliporudi nyumbani, alikimbizwa na baba yake kama nguruwe aliyekata mkono wa mtoto mdogo. Kama wewe ni mwenyeji wa vijiji vya N ya pili, M ya pili na H2, lazima utalikumbuka sakata hili. Maana hizi mbio zilianzia N ya pili, zikaja M ya pili, wakakimbizana wakaja mpaka H ya pili. Hawakuishia huko, wakarudi N ya pili tena. Unajua ni kwa nini? Mimi nataka niseme tu, wafikiriavyo wazazi wako juu ya future ya maisha yako, sivyo Mungu alivyopanga juu ya future yako. Wewe unaweza sema utakuwa msomi mwenye madiploma, master degree. Kumbe Mungu naye anajua hata ukizunguka vipi, hata ukizunguka dunia nzima, bado utakuwa vile anavyotaka yeye. Huwezi kwepa mipango yake juu yako. Leo wacha nikujuze historia ya kweli ya Avril Simba, kijana mwenye mikasa mingi. Mwandaaji ni Idi Official Classic. Mimi ni Fadhili K Max Ibrahim Mtebwa aka Mr. Haujui. Kaa kama mtu, halafu ikumbatie fahari yako. Hii ni Alobo Vibes TV. Avril alizaliwa kama watoto wengine wanavyozaliwa kwenye hospitali kuu ya Msalaba Mwekundu kambini Nyarugusu, akiwa kama second baby boy wa kwanza kutoka kwenye tumbo la mama yake. Alizaliwa mnamo mwaka 2001 na birthday yake ikawa tarehe 4 ya mwezi wa kwanza. Hivyo watu wa karibu na ukoo huo walifurahi sana baada ya kumpata simba huyo wa kabila la Kibembe. Baba akampongeza mama sana kwa kumzalia mtoto mwanaume ambaye alipewa jina la babu yake William Chief Maonyesho. Avril akawa mtoto wa pili kwenye family size ya watu 6, wanaume watatu, wanawake watatu. Simba huyu ni Mbembe Mbondo wa Fizi kutoka kwenye ukoo wa Balala. Bila shaka Balala walipiga vigelegele vingi kwa kuongeza kiumbe mwingine kwenye jamaa yao. Miaka 6 ilimpa kibali cha kuanza masomo ya msingi. Baba akaona sio mbaya, ngoja nimpeleke shule ya msingi Matunda Primary School. Akapiga kalamu mpaka darasa la 6. Kitu ninachokumbuka miaka hii ni kwamba zama hizo watu walikuwa na shida sana. Maana kuna muda ukitoka shule utakuta baba na mama yako wote wameenda shamba, halafu hawajakuachia chakula kabisa. Haujakaa vizuri, utasikia jirani yenu mama Kakulu anakuambia, "Willy, mamako alisema uwafuate shamba." Haujakaa poa, unasikia rafiki yako Hamisi anakuita mwende porini kuiba mahindi, kuchoma mijabosi, kuina ndege au kuzurura tu. Dalili za Avril Simba kuwa msanii zilianza tangu mwaka 2008 akiwa darasa la pili kuelekea darasa la tatu, ambapo siku moja alikuwa amekaa nyumbani kwao anacheza cheza na vitu visivyoeleweka. Pembeni yake alikuwepo baba yake pamoja na jirani yao Baba Seve. Baba alimuuliza Willy, "Kwa nini hupendi kusoma? Jitahidi usome, la sivyo viboko vitakuhusu." Avril Simba aliwajibu majibu ambayo hawakutegemea kabisa, kwamba mimi nitakuwa msanii mkubwa, maana nikiwa msanii mkubwa nitakuwa tajiri, nitakuwa na hela nyingi. Jirani akadandia gari kwa mbele akasema, "Sasa wewe utakuwa msanii na hujasoma? Si bora usome kwanza ndo uwe msanii?" Avril akajibu kwamba mimi kama sitokuwa msanii basi nitakuwa polisi, maana mapolisi wana mamlaka ya kufanya chochote kitu kwa jamii. Babake alimwambia kwamba ukitaka kuwa polisi ama msanii mkubwa kama kina Werrason na Koffi Olomide, ni lazima uwe na elimu, tena sio elimu tu bali elimu ya kutosha. Ila Avril Simba alikuwa mbishi sana. Basi wazazi wake wakaamua kumwacha afanye kile anachoona yeye kwake ni poa. Ukizingatia miaka hiyo Avril Simba alikuwa ni mdogo sana. Kwa kukadiria ni kama alikuwa na miaka 7 hivi kuelekea 8. Bila shaka tunaenda sambamba eh? Tugende sawa.
Miaka 12 ikatosha kumpeleka Avril Simba Secondary School, akajiunga na wenzie Amitié de l'Enfant. Inasemekana huko ndiko akili yake na elimu vilianza kupishana kabisa. Ukizingatia AVRIH alikuwa na uwezo wa wastani shuleni, ila alipoupa mziki nafasi kwenye akili yake, akili zote zikahamia kwenye mziki kabisa. Kijana wetu alianza kupotea mdogo mdogo, maana mashuhuda wanasema AVRIH hakuwa na akili shuleni hata kidogo, na yeye anasema hakupenda shule kabisa, ila ndoto yake kubwa ilikuwa mziki tu. Akili ya AVRIH Simba ilianza kuhama kwenye mziki mdogo mdogo, na ilipofika mwaka 2011 alijiunga rasmi na kundi la mziki wa Bolingo, zama hizo alijulikana kama Wenge du Monde, ambapo hilo kundi lilikuwa na mchanganyiko wa watu kutoka MD, MA na vijana kutoka kwenye kijiji chao mule mule. Miaka hiyo nakumbuka vijana walipewa fursa nyingi za kuperform kwenye sikukuu tofauti tofauti za maadhimisho ya siku fulani au mtu fulani. Nakumbuka watu weupe na wakuu wa mashirika walikuwa wanakuja kusherekea pamoja na wakimbizi. Sasa hapo ndo makundi yanapata nafasi ya kutumbuiza mbele ya wageni rasmi hao waliotokea nchi za mbali. Basi walifanya hivyo na kupewa vijizawadi kama vile t-shirt, mipira, sabuni, soda na biskuti kama pongezi kwa makundi yote yaliyoperform siku hiyo. Nikufurahishe kidogo, vijana wa Wenge du Monde wakipewa muda wa kutumbuiza kwenye sherehe, basi hapo ndo utamuona AVRIH Simba atakavyokata mauno yake, utazani hana mifupa kiunoni. Hasa kulia kwake akiwepo haripo wenguo moja, utacheka kabisa. Wazungu watakatiwa viuno, watatoa hela yote waliotoka nayo Ulaya hadi watakosa nauli ya kuwarudisha kwao. Kama ningekuwa na uwezo, ningerudisha miaka nyuma kidogo, tumuone Walukichwa, tuwaone Yanga Negro, Bunge la Watoto, Child Reporter na Right to Play. Ila hii sidhani kama inawezekana, maana kila jambo linasemwa kwamba lina wakati wake. Ama kweli kuna kumbukumbu zikikujia tu lazima ucheke, na hapo ulipo bila shaka unacheka. Basi tucheke wote. AVRIH Simba aliendelea na mziki huku akiwa anasoma taratibu. Ila Waswahili wana msemo usemwao kwamba mshika viwili hapo lazima kimoja kidondoke. AVRIH aliingia studio na kurekodi nyimbo ya kwanza kabisa iliyojulikana kama Bado. Nyimbo hii ilianza kumsogeza sogeza AVRIH Simba kwenye tasnia ya mziki wa camp. Watu wakaanza kusikia kwamba kuna msanii AVRIH Simba. Madirekta wakaongeza listi ya watu ambao watakuwa wanawashutia video zao. Ila kwenye video hiyo bado watu walikuwa na mdharau, wanaona kwamba ni kijana ambaye hana kipaji, kijana ambaye hawezi kuimba. Lakini AVRIH Simba hakukata tamaa. Aliendelea kujipa moyo, apambane na mziki wake akiamini siku moja ndiyo. Waingereza wanasema one day yes. AVRIH Simba aliendelea kurekodi nyimbo, akarekodi nyimbo ambazo pia watu walianza kuzikubali. Wasichana, wavulana wakaanza kuvutiwa na uimbaji wake. Akaanza kupata umaarufu shuleni. Connection za kutoka nje ya kambi zikaanza kumjia. Shule akaanza kuiona kama kituo cha polisi. Mzee Maonyesho akamwona kijana anaanza kwenda ndivyo sivyo. Mzee akamshauri kijana asome angalau amalize, maana amebakisha kama miaka 3. Lakini kijana hakuelewa. Kijana hakuelewa, akazingatia sana kipaji kuliko elimu. Umaarufu nao haukuwa mbali. Ulianza kumsogelea AVRIH Simba kwa ukaribu kabisa. Akaanza kuona kero kwenda shule, maana wanafunzi walikuwa wanamsota vidole. Ukizingatia miaka hiyo tayari sura yake ilikuwa imeanza kuonekana kwenye kideo kila kona. Hebu nikupe mkasa mwingine utakao kufurahisha. Siku moja AVRIH Simba alienda kunyoa nywele. Akaja amenyoa kiduku. Alipofika nyumbani, mzee Maonyesho akamuona, alimuita na kumuuliza, hizo staili gani umeanza kuleta hapa nyumbani kwangu? Nenda ukatoe nywele zote, la sivyo Leo tutaonana mimi na wewe, aliyemzaa mwenzie nani? AVRII alimwambia hawezi toa nywele maana akalipa hela yake tayari. Mzee alichukizwa na kile kitu. Walianza kukimbizana. Walizungushana kijiji cha MD zaidi ya trip 3, kama mtu ukiwa unazunguka uwanja wa mpira. Trip 3. Wakakimbizana hadi M ya pili. Hawakuishia hapo, wakaja H ya pili. Mzee akitaka AVRII Simba anyoe nywele, lakini kama unavyojua vijana walikimbizana wakakimbizana, lakini mwisho wa siku AVRII Simba alikataa kutoa nywele kabisa. Baada ya AVRII Simba kuwa na fan base kubwa, aliendelea kudharau elimu na kuzingatia mziki, na alipofanya uzembe mdogo wake alimkuta darasa, wakaanza kusoma darasa moja. Swala hilo likaendelea kumpa uvivu wa kuendelea na elimu na kupenda sana mziki. Siku za kufanya mitihani ya taifa zilikaribia, wakaanza kujiandaa, ila wakiwa kwenye maandalizi, bajeti ya kushuti na yenyewe ikaingia kwenye simu yake. Sasa ikabidi AVRII Simba achague kati ya elimu na mziki. AVRII alichagua mziki, akaenda Kigoma kushuti, akaachana na maandalizi ya mtihani wa taifa. Stani mdogo wake akaendelea na maandalizi ya mtihani ili awafurahishe wazazi wake, huku AVRII Simba yupo zake Kigoma anashuti video kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki zake. Siku zile za kuandika mtihani zikawa zimekaribia. Baba yake mzee Maonyesho akaanza kumvutia waya ili kijana wake aje aandike mtihani wa taifa. Lakini AVRII Simba alikuwa anakula bata na watoto wa Kigoma mjini. Unaambiwa siku zote siku hazigandi bali zinasogea na miaka inazidi kutembea kwa kasi. Siku ya kuandika mitihani ikawa imekaribia. Baba akampigia kijana wake simu ili aje aandike mtihani wa taifa, lakini AVRII Simba alikuwa anampa ahadi ambazo hazitimii, kwamba anakuja nakuja nakuja nakuja, halafu kutokea hatokei. Siku ya kuandika mtihani ilifika. Babake akamwambia kijana wake aje afanye mtihani, akimaliza atarudi. Ila AVRII hakutokea kabisa. Baba akabaki anashangaa na uamuzi wa mtoto wake huo wa kuchukia elimu. AVRII Simba anakuambia bila mziki asingefika Kigoma, Mwanza, Dodoma, Morogoro mpaka Dar es Salaam. Anakuambia mziki umemfanya aheshimiwe na watu wakubwa wanaomzidi umri, wanaomzidi akili, maarifa na elimu. AVRII Simba anapendwa na watu na kuheshimiwa na wanawake. Anakuambia inafika muda anaogopa anavyoheshimiwa na wanawake, kutafutwa na watu wasiowajua, kusaidiwa na watu wengi asiowafahamu, sehemu ambazo hakuwahi kuingia kipindi hicho msanii, sasa anaweza kuingia tena, anakaa na watu wenye kipato kikubwa zaidi yake. Mbosso na Aslay ndio marole model wakubwa wa AVRII Simba. Hapo ulipo huwezi imba nyimbo za hawa wasanii kwa ufasaha kama anavyoweza kuimba AVRII. Ukisema kwamba unafanya battle la kuimba nyimbo za hawa wasanii na AVRII Simba, basi nina hakika hiyo pesa yako utakuwa kama umeenda kuiweka mfukoni mwa AVRII Simba tu. Maana atakavyoimba hiyo nyimbo, sijui kama kuna mtu mwingine anaweza kuimba kama vile.
Nyimbo zilizompa AVRII Simba ukubwa ni Jayo, Koro na Binadamu. Zikampeleka Marekani, zikampeleka Sweden, Canada, Australia, pia zikampeleka United Kingdom. Sijasema kwamba zilimpeleka akaenda kupiga show, bali zilisikika kule. Jina lake ndo lilifika kule. Itoshe kusema kwamba AVRII Simba anauheshimu muziki sana na ndio maana anatupa magoma ya uhakika. Yeye anasema hata kama alienda kufanya show Kigoma, alikutana na wasanii wengine Dar es Salaam, lakini alikuwa hajatoboa bado, maana alitegemea kusikika Tanzania nzima, afanye kolabo na wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, Alikiba, Marioo, Nay wa Mitego, Rayvanny na wengine wengi. Lakini anaendelea kusisitiza kwamba kama mziki hautomfikisha mbali kama yalivyo matarajio yake, anajisikia vibaya sana.
Huyu jamaa angekuwa mwigizaji basi angejiita Mr. White, maana mshikaji anapenda rangi nyeupe kuliko rangi yoyote ile. Chakula chake ni ugali dagaa, wawe Mwanza au wa Kigoma, mradi wawe dagaa tu. Hapo kama una ugali wako na nyama au samaki, hawezi kusogea kabisa. Hata ungepika msosi wako ukaunga na viungo vya aina gani, hawezi kusogea kamwe. Hivi sasa location yake inasoma US. Sasa sijui kama US atapenda mziki kama alivyopenda huku Afrika au atazingatia kazi. Macho ni kwako Avril Simba. Tunakutazama wewe kama mtu ambaye utaupeleka mziki mbali. Tunategemea kukuona international, maana unapambana sana. Una voko kali, una sauti kali. Tupelekee mziki wetu wa Kibembe International. Itoshe kwa leo. Mwisho huu ni mwanzo wa kuandaa simulizi nyingine itakayokufurahisha na kukufunza kitu. Mwandishi ni Idi Official Classic. Mtafute kwenye mitandao yake ya kijamii kama Idi Official Classic au Idi Classic, au unaweza kuandika Congolese Boy. Mimi hapa unaweza nitafuta kwa jina la Fadhili Kmax au Fizo Mtibwa Mr Talent TZ. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi make sure umesubscribe ili usipitwe na vitu vizuri kutoka Alobo Vibe. Kaa kama mtu, halafu kumbatia fahari yako. Bye bye.